Majina, mimi naitwa Nikas Msemwa, ni afisa biashara manispaa Ilala. Halmashauri ya manispaa Ilala kwa upande wa leseni za biashara tulikuwa tumejipangia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa mwaka huu wa fedha, ambapo mpaka hivi sasa tupo kwenye robo ya pili, tumekusanya kiasi cha 40% ya lengo letu. Tunakaribia 40% ya lengo. Yeah. Na mipango tulionayo sasa hivi ni kwamba timu ya maafisa biashara iko mtaani, wanatoa elimu kwa wafanyabiashara na wanahamasisha juu ya ulipaji wa leseni za biashara ili tuweze kuendana na malengo tuliokuwa tumejipangia. Hayo mambo yapo kwa sababu unadili na watu, udili na malaika, na binadamu siku zote huwa anapita hizo njia. Kwa hiyo hao wenye janja janja wapo, na ndio maana tumejikita sana kwenye kutoa elimu, kwa sababu kuna wakati mwingine kuna janja nyingine mtu anaifanya kutokana tu na kutokuwa na ufahamu wa kitu chenyewe. Kwa hiyo mtu akielimishwa vizuri anaweza kuona kwamba la, kumbe nikifuata utaratibu huu mambo yanakuwa ni mepesi zaidi kuliko kupitia kwenye hizi janja janja. Kwa hiyo hao wajanja wapo, lakini tunatoa elimu, na kwa vile elimu yenyewe tunapitia mlango kwa mlango, kwa hiyo mwitikio ni mzuri. Biashara wapya na wale ambao wapo pia, utaratibu wa kupata leseni ya biashara unaweza kuwa na chaguzi mbili. Unaweza ukaja moja kwa moja halmashauri ya manispaa Ilala kwenye ofisi zake za Anatoglo Mnazi Mmoja, ukachukua fomu ya maombi ya leseni hapa, utapewa maelekezo, au unaweza kwenda kwenye ofisi ya kata kwenye eneo lile ambalo upo, kwa sababu kwenye kila kata kuna ofisi ya biashara na hiyo huduma inatolewa. Lakini pia tuna kituo cha huduma kipo pale Buguruni ambacho sasa kinatoa huduma zote na chenyewe. Kwa hiyo mtu kama wa kutoka Kinyerezi, Tabata hana sababu ya kuja Anatoglo, anaweza tu akafika pale Buguruni ofisi ya kata akapata hiyo huduma. Rai yangu mimi kwa wafanyabiashara ni kwamba wafuate sheria, kwa sababu kufuata sheria kuna faida kubwa sana. Kwanza kunapunguza gharama. Mfano, leseni ya kuuza vifaa vya ujenzi ni 200,000 kwa mwaka mzima, na inapatikana ndani ya siku moja au mbili ukifuata zile taratibu. Lakini ukikutwa huna leseni, gharama yake inakwenda karibia mara 1.5 zaidi, kwa sababu utapigwa faini ya 100,000 na utapigwa penalty, asilimia zitategemea ni muda gani umefikia. Kwa hiyo utakuja kuona unaingia kwenye gharama kubwa zaidi kufanya janja janja kuliko ukifuata sheria. Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba kama wewe ni mfanyabiashara, fuata taratibu. Nenda ofisi ya kata, mpate afisa biashara pale, fuata taratibu, upate leseni yako, then uweze kufanya biashara ukiwa ndani ya taratibu.
Langu naitwa Tabu Shaibu, ni afisa uhusiano halmashauri ya manispaa ya Ilala. Ninaweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la biashara katika halmashauri ya manispaa ya Ilala. Biashara katika halmashauri ya manispaa ya Ilala ni moja ya vyanzo vikuu ambavyo tunavitegemea katika ukusanyaji wa mapato ya ndani. Na chanzo hiki tunakitegemea kwa sababu tunapopanga mipango yetu huwa tunalenga kwamba tutaitekeleza kwa kiasi kadhaa ambacho tutaweza kukusanya, pamoja na kwamba pia tunapokea ruzuku kutoka serikali kuu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiangalia tuko katikati ya robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2020 2020 2021. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba chanzo hiki kinakusanywa ipasavyo. Ninasema kwa sababu gani? Kwamba ukiangalia kama ambavyo nimesema kwamba tuko katikati ya robo ya pili, tunayo mipango ambayo tumeipanga kwa ajili ya utekelezaji, hasa tunapofikia nusu ya mwaka wa fedha ambao utaishia Disemba 30. Kwa hiyo ndani ya kipindi kama hiki, kwa sana sana kulingana na utekelezaji wa majukumu yetu na utoaji wa huduma, tunaona kabisa kwamba tunakwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya kuweza kuingiza wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunapokuwa tunatilia mkazo kwamba wafanyabiashara walipe kodi kwa wakati, ina maana kwamba wanapolipa kodi kwa wakati ndani ya mwezi huu wa 11 na wa 12, itatuwezesha sisi kuwa na uwezo wa kutekeleza ile mipango ambayo itatuwezesha sisi kuandaa mazingira mazuri ya wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza. Kwa sababu ukiangalia katika uhalisia, Wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha nne idadi yao ni ndogo kidogo ukilinganisha na ile idadi ambayo ya wanafunzi ambao wamemaliza darasa la saba. Kwa hiyo utaona moja kwa moja kabisa kwamba tunahitaji kuongeza miundombinu ya elimu ikiwemo madarasa, ikiwemo miundombinu ya vyoo, lakini pia na samani kwa maana ya viti pamoja na madawati. Kwa hiyo ni vyema tunaposisitiza kwamba lipa kodi kwa wakati, au wewe mfanyabiashara ambaye uko ndani ya eneo la manispaa Ilala unayoendesha biashara yako, hakikisha kwamba unayo leseni hai. Ni kwamba hii kodi tunahitaji kwa sababu inarudi na kutekeleza mipango ambayo inachangia katika kupiga hatua ya maendeleo ya mchumi ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba mkazi wa manispaa Ilala, lakini tukiunganika wote ina maana kwamba ni uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi naomba hakikishe kwamba swala hilo linapewa kipaumbele. Nyinyi ni wadau wetu katika maendeleo, kwa hiyo muhakikishe kwamba katika eneo hilo leseni yako inakuwa iko hai. Lakini unapotaka kuanzisha biashara, ni biashara mpya, hakikisha kwamba unafika, tukupe maelekezo uweze kuchangia, kwa maana utalipia leseni yako, ile kodi itarudi na kuweza kutusaidia sisi kutekeleza mipango yetu. Ambacho ninachoweza kusema katika swala zima la sekta ya elimu, mafanikio huwa yanapatikana, nasema ni pembe tatu, kwa maana kuna mwanafunzi mwenyewe, kuna sisi ambao tunatoa huduma, lakini pia kuna sehemu ya mzazi. Mimi ambacho ninachoweza kusema kwa sasa hivi, wazazi wote wajielekeze katika kuhakikisha kwamba wanamwandaa mwanafunzi huyu ambaye anakuja kujiunga na kidato cha kwanza, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba anapata mahitaji yake ya msingi. Na kama ambavyo umeona serikali imetoa elimu bure, mimi niombe wazazi waitumie hii fursa. Hakuna kwamba mzazi atasema kwamba sasa ataiachia serikali moja kwa moja. Kuna sehemu ambako mzazi anatakiwa ahakikishe kwamba amefanya wajibu wake. Mazingira mazuri sisi tutayaandaa ya kuhakikisha kwamba mtoto anapata huduma ambayo ni bora. Kwa hiyo yale ambayo yanampasa mzazi kufanya kwa kipindi hiki na yeye afanye. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapojiandaa kila mmoja, tukija kukutana tunapata matokeo ambayo ni chanya, ambayo ndiyo malengo ya serikali yetu. Tunaona wote kabisa tunaenda kwa pamoja, lazima tuvuke kwa pamoja na tufike kwa pamoja, kama jinsi ambavyo serikali ya awamu ya tano ambapo imejipambanua kwamba maisha bora kwa Mtanzania yanawezekana, lakini kila mmoja akitekeleza wajibu wake. Na ndio maana hata nikirudi kwa wafanyabiashara kwamba yeye akilipa kodi na sisi tukiitumia ipasavyo, maendeleo lazima yapatikane. Ninachoweza kusema kwenye machinjio mpya ya kisasa ambayo muda sio mrefu itakamilika na kuanza kufanya kazi. Mimi nipende kusema kwamba tumekuwa tukifanya kazi vizuri na hawa wafanyabiashara, lakini sasa tunavyosema kisasa, ina maana kwamba mimi ambacho ninatarajia wawe tayari kwa mabadiliko yoyote yatakayotokea ili waweze kuendana na huo kisasa ambao uliopo, ambao naamini kabisa wao watafaidika, lakini pia na serikali pia itafaidika pamoja, kwa sababu mipango inayotekeleza ni kwamba kote kote kupata nini faida. Kwa hiyo wawe tayari, wajiandae kutoa ushirikiano, kwa sababu utaalamu utakuwepo pale na wao watawekwa katika mazingira ya kwamba wataweza kuendana na jinsi ambavyo machinjio ya kisasa inapaswa kuendeshwa. Na kama ambavyo sisi tunasema ya kwetu itakuwa ya kisasa zaidi, lakini pia kuna maeneo mengine ambako ziko machinjio ambazo pia nazo zilikuwa zimeboreshwa. Kwa hiyo kama kule wanafanya kazi taratibu, wanafanya biashara zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zitakazowekwa pale, sidhani kama kutakuwa kuna shida, kwa sababu kila mahali kunakuwa na taratibu zake. Kwa hiyo wakizifuata, sidhani kama kuna shida yoyote, na bado tunawategemea wao, pia wana mchango mkubwa kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo kilichoboreshwa pia kimeboreshwa kwa ajili yao.